Yes, mtazamaji wa Manara TV, tukiwa bado tunatembea kupiga stori moja mbili tatu na wageni waalikwa wote ambao wamealikwa siku hii ya leo. Kulia kwangu ni Zamaradi Mketema, mmoja wa watu wa karibu sana wenye uhusiano mzuri na Haji Sunday Manara. Sister Zamaradi, how are you?
I'm good.
Are you good?
Alhamdulillah.
How do you feel being here today?
Najisikia vizuri.
Did you like the weather condition?
Kila kitu.
And first of all, you look so beautiful today na umependeza kweli.
Asante.
Nani amehusika labda kutoa ushauri kuanzia mavazi mpaka makeup na kila kitu?
Nafikiri labda niseme niliponunua, lakini kuhusika, si unajua mtu unaona duka unasema hapa naweza nikapata ninachotaka, unanunua. Yeah.
Wapi ulinunua?
Queen of Abaya.
Queen of Abaya. Well, wewe na Haji Manara ni watu wa karibu sana. Unaonaje ukaribu wako na Manara? Kwa nini katika kila situation, tukio lolote hajawahi kukuacha nyuma? Ni kwa nini?
Umeshasema ni ukaribu, kwa hiyo sidhani kama kuna jibu zaidi ya hilo. Yeah.
Yaani watu wengi wamependa sana kujiuliza kwa nini Zamaradi she is always close, like hajawahi kupitwa na tukio lolote liwe zuri ama baya.
Ananialika, ananishirikisha kwa ukaribu. Mara nyingi ananishirikisha hata kabla ya kupewa kadi au nini. Yaani kama anataka kufanya kitu anakuwa ananishirikisha from the beginning. So mtu anapokuheshimu na kushirikisha kwenye jambo lake huna budi kuitika. So nafikiri kuwepo au kutokuwepo ni kutokana na hivyo, yani kwamba anakuwa ananishirikisha.
Siku ya Ghalib leo, una neno lolote kwake?
Na waombea Mungu, Mwenyezi Mungu awakuzie mtoto wao katika kimo na maarifa ya. Kwa hiyo sina dua zaidi ya hiyo, yani kwamba naombea Mungu awakuzie, ampe afya mtoto na awape nguvu wao ya kuweza kumlea vizuri.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Ghalib wa pili kazaliwa, GSM wa pili tumeletewa Tanzania ama vipi?
Sasa hilo swali gumu.
Gumu? Kwa nini?
Yani sijaelewa nani, yani ni Ghalib nafikiri, lakini hilo swala la jina zaidi ni la baba, sio la mimi.
Yes. Ndio.
Yeah.
But you wish him all the best, right?
Of course, yes.
Neno lako la mwisho kwa watu wote ambao wapo hapa kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti kwa Manara.
Sorry.
Neno lako kwa wahudhuriaji wote walokuja siku hii ya leo, una lipi la kuambia?
Na tujumuike, of course tujumuike to have fun, kwa sababu ni siku ya kusherehekea, lakini ni siku ya kuwatakia mema pia, kuwatakia mema baba na mama, lakini kumtakia mema mtoto, kwa sababu hii ni shughuli ya mtoto. Kwa hiyo tufanye lilotuleta ambao ni kushughulika, kusherehekea. Yeah.
Bado tupo nawe mpaka mida baadaye.
Inshallah.
Asante sana.
Asante.